Wakubwa, hivi unajua unaweza ukamtumia mtu hela ambaye hana akaunti wala smartphone? Unachohitaji ni namba yake tu. Ni rahisi sana. Unajua utafanyaje? Njoo nikusanue. Ndiyo, usiteseke tena, tushavuka huko. CRDB wameturahisishia. Ukiwa na application ya sim banking ya CRDB unaweza ukamtumia mtu hela ambaye hana akaunti wala hana smartphone. Utafanyaje? Utaenda kwenye application ya sim banking ya CRDB. Ukishaingia kwenye sim banking ya CRDB mwanakitaa, utaenda hapa toa pesa. Baada ya kuja hapo mwanakitaa, utakuja hapa walipoandika wakala. Baada ya kuja hapo mwanakitaa, rahisi sana, utaandika kiasi ambacho unataka kutuma. Mimi nataka kutuma shilingi 20,000. Baada ya hapo, hapa chini wamekwambia tuma token. Utawasha hapa. Baada ya kwenda hapo, imehitaji namba ya simu ya mtu ambaye unataka kumtumia hiyo hela. Utaandika hapa. Baada ya kwenda hapo mwanakitaa, unaweza kuandika maelezo hapa, kama unamlipia ni mtu kodi, unamlipia chochote, utaandika hapo. Baada ya hapo utaenda endelea. Baada ya hapo imekwambia kodi hii itaweza kutumika ndani ya dakika 5 tu. Baada ya hapo utakuja hapa sawa. Ukishakuja hapo mwanakitaa, hii kodi waliokuonyesha hapa, hii token utamtumia ambaye unataka kumtumia. Baada ya hapo mwanakitaa ataenda nao kwa wakala yoyote wa mtaani, then atampa hiyo hela. Usiteseke tena. Ukiona sim banking ya CRDB ushavuka huko. Mama yako huko kijijini hana smartphone, hana account, kuna wakala tu. Rahisi sana, tumia mbinu kama hiyo, mtumie token. Baada ya hapo atatoa hela yake safi kabisa, hakuna kuteseka. Watu washavuka huko.